Naitwa Mwalimu Ngonyani, ni afisa tawala wa shule za St. Mary's campus ya Mbeya. Leo tarehe 1 mwezi wa 6, shule imeandaa chakula kwa ajili ya watoto wa Kiislamu ambao wamefunga, lakini tumeamua wale na wale ambao hawajafunga kwa sababu wengine ni wadogo lakini Waislamu. Tumeona tuandalie chakula kwa ajili ya futari. Kwa hiyo muda huu niko nao kuwasimamia kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chakula na akashiba vizuri.
Okay. Labda imekuwaje, labda wengi wanajua St. Mary's ni kwa ajili ya Wakristo peke yao. Hii imekuwaje?
Jina St. Mary's ni jina tu, lakini hapa hatuna ubaguzi wa dini. Tuna watoto wa dini zote. Kwa mfano Waislamu kila Ijumaa tunawapeleka msikitini, na ndio maana shule yetu iko vizuri sana kinidhamu, kwa sababu kila mtoto anapata maadili ya kutoka kwenye dini ya wazazi wake.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
How are you? How are you feeling? Have you already break the fast? Yes. To us, we thought that it's a very nice day. The school to provide futari for you. That's why even your teachers have joined you. I say, if possible, all the Muslims, but I can see you are very few. But we wanted all of them to be here. You eat together. And someone has asked me, this school is called St. Mary's, which means maybe it belongs to Christian. But I was answering that here we are not segregating anybody. That's why Muslims on Fridays used to go to the mosque, and the Christians we are remain here for prayers on Sundays. So all of us, we are coming from the same God. Okay, you people? Yes. That's why we are believing that we have been created by the same God. But now the ways of going to God now, I don't know those ancestors, what they have created the difference. But what we know, especially in Tanzania, all of us who are living in peace. We like each other, we love each other.
Whether you are Christian or you are Muslims. Okay, you people? Yes. You should continue with that habit because Tanzania is the land of peace. That's why everybody, like we may sometimes we have the neighbors who are, for example, I'm a Christian, I can have a neighbor who is a Muslim. When he's having a problem, we are joining hands, all of us together. If someone is having a celebration, we join us, all of us together. The same to Christians. If Christians, they have a problem or they have a celebration, all the Muslims, they used to join hands. So we live together. Okay, you people?
Yes.
I love you so much. God bless you.
Thank you, ma'am.
I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart it never dies. Oh, Ramadan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu rabbi wa Muhammadin nabiyyu wal islamu din. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hafla hii ambayo imefanyika hapa shule ya St. Mary. Tunashukuru sana kwa uongozi kutujali. Tumepata iftari kwa pamoja leo kama mnavyotuona. Sisi tunawashukuru kama Waislamu kuonyesha kwamba tunaonyesha kweli sisi wote ni wamoja, ni zote tunashirikiana katika kila kitu. Kama kitabu chetu kinatuambia Allahu Rabbi Muhammad Nabiyyu wal Islamu din. Ni imani hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha jamilu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu jamala, anapenda mambo mazuri. Mambo mazuri ni kama haya, kushirikiana, maisha watu tunashirikiana kwa pamoja. Pamoja mimi naweza kusema tunashukuru sana, asanteni sana uongozi wa St. Mary's.
Nashukuru sana kwa mama, kwa kweli hili ni tendo zuri kwa kutuwezesha jioni hii kupata futari wenzetu Waislamu ambao wamefunga. Tunashukuru sana, asante.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu hasa kwa kupewa nafasi hii ya adhimu. Lakini sambamba na hilo tunashukuru uongozi wa St. Mary's kwa kutujali, kwa sababu inajali dini za aina zote. Ndio maana unaona ndugu zetu Waislamu, mimi ni Mkristo, lakini tumeshiriki pamoja kupata futari hii kama kunia mamoja na kutengeneza umoja kwa upendo ambao tuko nao. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatutazama, karibuni. Hapa ndio St. Mary, haya ndio maisha yetu. Asante.
Mimi ningependa kwa majina kwanza naitwa Mr. Ngoya. Ni Mkristo lakini leo nimefurahi sana kushiriki chakula hiki na Waislamu wenzetu, na tungependa sana kutoa shukrani za dhati kwa mama yetu Mama Ngonyani. Tunamshukuru sana kwa kutualika na kutujumuisha pamoja na Waislamu hao wanafunzi. Tumefuturu pamoja siku ya leo. Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki sana. Na ningependa kutoa neno kwa sisi Wakristo kwamba na Waislamu ni kitu kimoja na Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Kwa hiyo ni jambo jema kushirikiana kama hivi, na nawatakia kila laheri kuelekea kumaliza mfungo huu. Shukrani sana.
Unajua siku zote kama hujapanga kitu alafu kile kitu kinatokea inakuwa kama surprise. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mojawapo ya surprise ambazo zimewahi tokea. Kikubwa tunamshukuru mama kwa support ambao anaonyesha kwa vijana wake. Nadhani anafanya kitu kizuri na Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki pale alipotoa, Mwenyezi Mungu akaweze kumzidishia zaidi na zaidi ili aweze kutusaidia watu kama sisi ambao tunahitaji msaada wake. Asante.
Shukuru sana kwa jioni ya leo, tunafuturu kwa pamoja. Mungu ametupa siku nzuri sana. Tulianza asubuhi mpaka jioni, sasa tunafuturu. Chakula hiki tukiona hapa. Karibuni sana St. Mary's.
Wewe babu nao niangalia nakula hapa, lete mtoto wako hapa St. Mary's, haijalishi ni wa dini gani. Hata wewe mtoto wako ambaye ni Muislamu, njoo hapa, mlete hapa mtoto. Mambo ni mazuri. Shule inajali dini sana ya Kiislamu, wala haibagui. Ndio maana hapa watoto wamepewa chakula, wamepikiwa na shule. Ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo kiroho na kimwili ni pazuri. Watoto wa Kiislamu wanafurahia sana mahali hapa. Karibuni sana. Mimi naendelea kula.
Napenda kushukuru mwitikio huu kuungana pamoja Waislamu na sisi dini nyingine kuungana pamoja, dhahiri shahiri kwamba tunaungana pamoja. Pia kwa majina naitwa Mr. Bryson hapa St. Mary's. Napenda kusema asanteni kila sehemu, kila nchi, kila taifa lizidi kuungana kwa pamoja, tusibaguane, sisi ni taifa moja. Asante.
Asante, nashukuru sana kwa uongozi wa St. Mary's kutualika leo kufutari pamoja na Waislamu. Ni jambo nzuri sana la kuonyesha ushikamano na pia ushirikiano na pia kuonyesha hatubagui dini yoyote. Ambao wana watoto kule nje tunawakaribisha sana St. Mary's. Karibuni sana kwa sababu hatubagui dhehebu. Sote tuko pamoja. Kama mnavyoona tumesherehekea leo, na pia sio mwanzo. Tumekuwa tunafanya hivi kila mwaka, ni jambo la kawaida kwetu. Kwa hivyo karibuni sana.
My name is Sandra Samuel. I'm St. Mary's student, the head girl of secondary school. And about this, this is Futari for Ramadan Kareem to the Muslim sides. And also we thank Madam Ngonyani for contributing and helping us to a good futari among the peoples. And all we thank the Muslims. And also we are going near Eid. So I wish for all the people and all Muslims in St. Mary's and all over the world, Ramadan Kareem. Thank you.
My name is Savio Kiando. I'm the head boy of this school. Today, on 1st of June, is when this Ramadan Kareem ceremony has been done here at St. Mary's Bethel Hall here. We are really glad that everybody has eaten well, we've celebrated well, and I wish for every Muslim out there and here a happy Ramadan Kareem. Thank you.
Kwa majina naitwa Sofia Juma, ni amirati wa Waislamu katika sekta ya sekondari na pia primary. Sina maneno mengi ya ziada zaidi tu ya kumshukuru administrator wetu kwa kutupa ofa kama hii, na tunamwombea kwa Mungu amzidishie. Basi, asanteni.
Kwa jina naitwa Zubeda, mimi ni Amiratu wa primary. Napenda kumshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa ofa hii. Mungu ambariki.
Kwa majina naitwa Zuhura Nyoni, natokea kidato cha 4. Mimi ni Muislamu. Namshukuru sana Madam Ngonyani kwa kutupatia futari. Tunasema asante.
Kwa majina naitwa Nuru Shabani, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Napenda kutoa shukrani kwa madamu wetu Ngonyani kwa kutupa fursa hii. Asante.
Kwa majina naitwa Aisha Fesa, ni mwanafunzi katika shule ya St. Mary's Sekondari kidato cha kwanza. Napenda kutoa shukrani kwa Madam Ngonyani, administrator wetu, kwa kutupa fursa hii. Asante.
Kwa jina naitwa Oliver Frederick, ni mwanafunzi wa St. Mary's. Napenda kutoa shukrani kwa Madam Ngonyani, tunasema asanteni.
Kwa majina naitwa Fardosa Ibrahim. Mimi ni form 4 Amirat Dawa. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Madam Ngonyani kwa vile hakutubagua na alitupenda kwa dhati kama wanaye wengine, na akatupa nafasi na kama hivi mnavyoona leo ametupikia futari yeye, kila kitu ndo amegharamia. Tunamshukuru sana. Asante.
First, then thank you for the activity that has been done. First, myself, I've appreciated the work that has been done by the administrator for this period, for this Islamic activity. We say thank you to our Lord so that he may give us the living system as today. According to his power that he has shown to us, we say thank you since we started the fasting from the first month until today, June. But also, let me say thank you to our favorable administrator,
And all teachers, as we see here, we had the academic teacher, there's Mr. Mtambo, who is the second master for secondary. Then another teacher who have cooperated with us. All in all, I would like to say thank you for the students who fasted, also to all leaders. As we see that we had the head boy, head girl, and other people. Even the other religious leaders, such as leaders of Christianity, have been invited today. They have come here, they have been invited to join together this evening meal, and also we have joined in this dinner. Thank you.
We thank Madam Ngonyani for the good meal that she has given us today. We really appreciate it. And we hope we as Form 4, when we're leaving, she'll continue doing like this for our young sisters and brothers. We really thank her. Thank you.
Kwa jina naitwa Asha Nyoni, nipo kidato cha nne. Tunawashukuru walimu wetu pamoja na Madam Ngonyani kwa umoja wao, wameweza kutufuturisha na Mungu awabariki sana sana.
Ramnayondo, niko kidato cha nne. Sisi kama sisi Waislamu tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kuweza kutufuturisha. Pia tunashukuru mateachers wetu kwa mengi aliyotufanyia na Mungu awabariki, tunaombea maisha marefu.
The iftari of today was very nice, very interesting. We thank Madam Ngonyani for the iftari which she has provided to us. What we want to promise her as Form 4s that we are going to get a lot of divisions, Division 1 from girls especially, and it's all that. Thank you.
Jina naitwa Zubeda. Namshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa chakula kizuri. Mungu ambariki, aishi maisha marefu.
We thank our administrator, Madam Ngonyani, and we don't want anything to happen to her, maybe to force her, but I wish her a very nice year.
Assalamu alaikum. My name is Alifa Mohamed. I thanks Madam Ngonyani for this.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kuwa hapa na kupata tafutahi kubwa kama hii, na pia shukrani kubwa iende kwa Madam Ngonyani kwa kutufanyia tafrija hii sisi Waislamu kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hakika hamna mwezi bora kuliko miezi yote zaidi ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao wenye neema nyingi ambao Mwenyezi Mungu ameushusha, na ni mwezi ambao kwetu sisi Waislamu ni mwezi wa muhimu sana, na hasa katika hili kumi la mwisho ni mwezi ambao Lailatul Qadr ndio inapatikana. Kwa sote kwa ujumla na furahi tumejumuika na Wakristo ambao ni ndugu zetu pia. Kiujumla hakika sote sisi ni watu wa moja, japokuwa dini tofauti, ila hakika sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Kiukweli shule za St. Mary sawa, watu wanazungumzia sana kwa ni shule za Kikristo, ila mimi naweza kusema hapana, sababu sisi Waislamu tupo hapa tunasoma katika hii shule, na katika kusoma katika hii shule namshukuru sana Madam Ngonyani, anatutreat kama sisi Waislamu na wengine kama Wakristo. Ijumaa tunaenda msikitini kuswali, kwa sababu Ijumaa kama sisi Waislamu ni siku yetu muhimu sana kwenda msikitini kuswali. Anatulipia basi fare, tunaenda tunasali. Basi inshallah Mwenyezi Mungu mnamshukuru. Ila hii shule watu wote wajue kwamba hii shule si ya Wakristo peke yao, hii shule ni ya wote, Waislamu kwa Wakristo. Amen.
Kwa jina naitwa Fadhila. Napenda sana kumshukuru madam kwa hiki alichokufanyia. Kwa hiyo napenda Mungu amjalie mema popote atapokwenda, na Mungu amsaidie kwa kazi yake aliyofanya kuwa administrator. Asante sana madam, nashukuru.
Siku ya leo hivi tunaweza kuburudika Waislamu hapa na wengine Wakristo, viongozi wa kidini ya Kikristo wamekuja kuburudika na wengineo tupo wengi tunaburudika. Tunaweza salamu nyingi zimfikie sana Madam Ngonyani na Mungu ambariki. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Juma Bashari from 4 student. Today it become like a surprise because we never had this meal before, but our administrator, Madam Ngonyani, supplies us, provided for us a delicious food. We have enjoyed us with our friends Christian here. We have enjoyed.
The food was really delicious. Thank you.
Out school, because some people believe that St.
Yeah.
Mary's for only Christianity, you and the Muslims. What can you say about
On my side, I can say that is not true, because Madam Ngonyani treats us very well, treats us like other people, because Madam Ngonyani has no classes, both Christians and Muslim. Both of us, we are equal, because on Friday we used to go to the mosque and then pray. We came back, but we don't pay her anything from our school fee or what, because she have got good hearted. So I can thank her on that.
Tunakushukuru Mungu, leo tumefuturu. Tumekusanyika kwa kweli tunashukuru. Dini mbalimbali tupo, tumeacha tofauti. Kwa kweli St. Mary ina mambo mazuri. Mfano kama huu ni mfano wa kuigwa. Ni mfano mzuri, sio wa kubabaishwa. Kila kitu kiko wazi, kila mtu ameona. Kwa kweli mambo ni mazuri, mioyo imesuzika. Asanteni.
Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mr. Jafari, the Guardians of Muslim here at St. Mary International Schools, Mbeya Campus. Lily, for today, I really thank you, God, and thank you to Madam Ngonyani, who has given us a futuru of today. This is not the first time, it's just her nature to give us the futuru all of the time. Not only today, even the Eid day. I think everything will be okay. So my calls go to parents that you have to bring to us the students and the pupils to our school so as to be nurtured academical, mental and faithful. Thank you. Nachukua fursa hii kama mlezi wa Waislamu hapa katika shule ya St. Mary's campus ya Mbeya kuwaomba wazazi wote walete wanafunzi katika shule ya St. Mary's ya Mbeya, kwani shule isiyokuwa na ubaguzi, shule ambayo kila mwanafunzi pasipo kujali imani, pasipo kujali anatoka wapi, pasipo kujali kipato, anakuja na anapata elimu. Sio elimu tu, elimu dunia, bali hata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu kwa kila imani. Kama ni Mkristo basi wewe utachukuliwa kwa imani yako ya Kikristo, na kama ni Muislamu basi vivyo hivyo. Mlezi wetu, mkurugenzi wetu wa hapa, afisa tawala Madam Ngonyani, basi Mwenyezi Mungu amemjalia moyo wa kuwalea watu wote pasipo kuangalia imani zao. Kwa hiyo wazazi, walezi, ndugu, tunaomba sana mtuletee vijana wanafunzi waweze kupata elimu, kwani elimu inapaswa tafute sehemu yoyote ile pasipo kuangalia kwamba hii ni shule gani au iko chini ya mikono ya mtu gani. Asanteni sana, karibuni St. Mary's Mbeya. Asante.
Yes, nilikuwa naongea na wanafunzi wangu wa Kiislamu kwamba kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, tunapendana wote, Waislamu kwa Wakristo. Kwa hiyo ndio maana shule imeamua kuandalia watoto wa Kiislamu waliofunga na wasiofunga kwa pamoja, wakakaa chini wakala na walimu wao wakafurahi.